Kijiji cha Bawa, kaunti ya Samburu, anaishi hapa Mary Lengasar mwenye umri wa miaka 35, anaugua maradhi ya leukemia au saratani ya damu.
Kuwa mgonjwa mwaka moja, nimeenda hospitali ya Maralal, nikaambia enda Kenyatta, na hakuna kitu naendesha pesa.
Leukemia ni aina ya saratani ambapo mwili hutoa seli nyingi nyeupe kuliko kiasi. Seli hizi huenda zikashindwa kukabiliana na maambukizi na kuathiri uzalishaji wa seli nyekundu. Kwa kawaida, seli nyeupe huwa zinasaidia katika kupigana dhidi ya maradhi. Haijulikani ni nini haswa husababisha maradhi haya. Seli zilizo na leukemia huwa hazina uwezo wa kupambana na maradhi na wakati mwingine huwa zinazuia uzalishaji wa seli nyekundu ambazo huwa zinasafirisha gesi ya oksijeni na chembechembe zinazosaidia kuzuia kutokwa na damu.
The case at hand now is about a chronic leukemia of a lady who has been diagnosed 3 years ago. She's condition are getting worse with time. We have been supporting her with blood transfusion as a result of anemia.
Matibabu wanayomtaka kupokea yanapatikana kwenye hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa jijini Nairobi.
Available treatments currently are chemotherapeutic agents, which are not available at local here, but at Kenyatta we have specialists that can attend her. Some of the times these patients are referred to India for marrow replacements and also for those chemotherapeutic agents. But usually our referral place is Kenyatta.
Mary Lengasar, sura ya changamoto za watu wanaougua maradhi ya saratani mashinani, sauti yake ikiwasilisha kilio cha maelfu ya Wakenya ambao wangepata afueni iwapo serikali za kaunti zingehakikisha matibabu yanapatikana kwa wale wanayoyahitaji. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.